Ruto saizi amepotelea Luo Nyanza, huko Nyanza, na ujue huko Nyanza kuna kuwaga na kaunti ngapi? Kuna kaunti nne. Kuna Migori, kuna Siaya, kuna Kisumu na kuna Homa Bay. Unacheki. Saa katika hizo nini anatafuta kura huko, kura za huko zote zikiwa kaunti zine zikiwa combined zinakuwaga kura 2.1 million. Na kulingana na last general election, watu wenye wa voter turnout huko ilikuwa roughly about, tuseme ilikuwa 70 71% ndio wali turn out kuvote huko saa kulingana na general election. Na tukifanya mahesabu wenye wali turn out kuvote huko sasa, voter turnout huko ya nini ya Nyanza katika hizo nini kaunti zine ilikuwa 1.5 million, unacheki. Saa Ruto huko ndio anajaribu kudo kila kitu, unacheki, huko anajaribu kudo kila kitu apate kura za huko, unacheki. Saa kitu ingine sasa iko hapa, huko atajaribu kufanya kila kitu, unacheki, kama Central Province alifanyanga kila kitu, lakini sasa unajua Central Province huko, yani seme Central Province huko hawezi taka ujinga yake juu aliwatenda, unacheki, aliwatenda wakati aliimpeach Gachagua, saa wakaeka Kindiki yule mtu hakuwa anataka. Sasa tunaweza taka kuambia watu wa nini wa hizo kaunti zine saa wafanye hivi, wasiamini Ruto juu Ruto atafanya kila kitu, atafanya kila kitu kujaribu kwa nini, atafanya kila kitu kujaribu kuwafurahisha, ujue hivyo, atajaribu aname, atapeleka mpaka maendeleo huko, utacheki sasa mpaka kuna kutafika mahali kila Sunday atakuwa anaenda kwa kanisa za huko, unacheki, atakuwa akienda na kanisa za huko kupeleka ma contribution, maharambee, mpaka atakuwa akilaunch mambo ya maendeleo huko huko Nyanza, unacheki, ndio afikie nini kura za hizo counties nne, na atajaribu hata adanganye eti atapata nini, eti atawapatia kiti ya running mate. Atajaribu kila kitu, hakuna yani ile kitu atajaribu ndio aconvince watu, unacheki, hakuna kitu atafanya, hakuna yani kitu atajaribu juu chini apate hizo kura. Lakini sasa ubaya siku hizi watu wamechanuka, unacheki, kura za huko tuseme saa hizi ziko divided, na sasa utapata huko turnout ya voters itakuwa kidogo sana juu kama wakivotia Raila ilikuwaga roughly ni 71% ndio kulikuwaga na voter turnout, eh? Tunaweza ita kwa hizo county zine ilikuwa at 71%, unacheki. Sasa ile kitu ingine tricky ita happen ni kitu moja. Kuna kitu ingine tricky ita happen. Atajaribu tuseme huko kwa hizo kaunti nne watampatia kura, lakini saa hatujui. Lakini saa tungependa kuambia watadanganywa tu venye tu hao wengine venye watu wa Central walidanganywa na Ruto, hata hao watadanganywa tu hivyo hivyo, hakuna kitu ingine, watadanganywa tu kama hao. Akiwapatia kura ni hivyo, atajua sasa amefika, na ujue sasa yeye anajua hawezi impeachiwa juu akikuwa president, akiingia tu term ya pili, tuseme God forbid, akiingia tu hivi atajua, ah, kuna mahali mnaweza nipeleka, mtampeleka wapi? Eh, term ya pili mtampeleka wapi? Si hapo atanunua tu wabunge, ni pesa tu kepele, atakuwa saa akibribe watu, unacheki. Saa zile kura atakuwa akitaka, tuseme kama ni bill anataka kupitisha, zitakuwa sasa akifanya kitu moja, ana bribe wabunge, wanafanya venye yeye anataka, unacheki. Sasa kutoka hapo itakuwa tricky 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 sana, na blunder itakuwa tu moja, kujaribu tu kugawanyisha watu. Unajua kuna ile atajaribu uone amegawanyisha watu hapo, upate sasa watu wamepiga kura in different nini, in different kulingana tu na ukabila, eh. Sasa hapo ndio hiyo ndio game atashinda nayo juu anajua watu wako na mauchungu ati watu wa Central hawakupigia nani, hawakupigia Raila kura, unacheki. Sasa atajaribu kuwa divide na atajaribu kudivide kila mtu, na hiyo ni game atashinda nayo. Kwa hivyo tungependa kuambia watu hizo kaunti zine, msijaribu kudanganywa na nini na viongozi wenyu ati mpigie kura. Unajua viongozi watasortiwa kitu, lazima watasortiwa kitu, si ati nakudanganya. Kuna ile kitu watasortiwa, na wakijaribu wasortiwe kitu.
Ni hivyo watajaribu, watakuja, wadanganye na maendeleo na pesa na tuseme tumaendeleo kidogo kidogo, lakini sasa yeye haja yake itakuwa tu imemulika. Akiingia tu hapo hivi atafanya madhara kama venye alifanya wengine. Haya.